Yaani tulipata hiyo kwa nyumba, lakini walifanyia hapa.
Asante.
Tukaanza kumuuliza, na sasa kwa nini unabeba mahindi? Na yeye alisema mahindi ikae huko chini. Akasema yeye hajui, lakini alisema tu abebe mahindi. Ndio wakamshika, akasema sasa apelekwe kwa polisi kama bado tunatafuta Ango. Tukaenda na yeye mpaka huko, tukamweka kwa polisi, tulikuwa tumeacha huko watu wanamtafuta. Tukapigiwa simu, Ango amepatikana, wamemfunika mabati kwa room yake. Kwanza huyo askari wakamchukua wakamweka ndani, tukakuja kuconfirm kweli Ango ameaga. Wamekuwa na mgogoro last year, alimwekea sumu kwa chakula, tukafanya hiyo kesi, akasema hatairudia. Sasa ni mgogoro ambao umefutana kitu kama mwaka mbili hivi.
Tumepata kwamba ameshauawa, amekatwa sehemu zake za siri, ametolewa ulimi na pia alichinjwa kwa shingo. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunashutumu na tunaomba serikali iweze kuchunguza. Himizo tu kwangu ni kwamba tukue waangalifu sana katika familia zetu, especially wazee wenzangu, ndugu zangu ambao tumeoa. Kama kuna mzozano wowote, tuweze kutoka kwa haraka, tupate ushauri wa wazee na hata kanisa ili tuweze kusuluhisha isifike mahala hapo. Langu tu nawaomba kwamba serikali imechukua kesi hii kwa mikono yake, tuache serikali ifanye mambo yake.